Hujambo Mtanzania na hujambo mwanasoka popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, ni kukaribisha katika burudani safi kabisa, ikiwa ni nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Fainali ya pili itapigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid huko Arusha, ambapo Coastal Union watawakaribisha Azam FC. Ndio nusu fainali ya pili itapigwa huko, lakini tupo live, tupo mbashara kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunakuletea haya matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa siku hii ya leo, Kariakoo Derby, wenyeji Young Africans dhidi ya Simba, na matangazo haya yanakujia popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kitakachoendelea katika dimba hili kwa siku hii ya leo. Uwanja umefurika kabisa, umejaa kwa ajili ya kushuhudia nusu fainali hii ya watani wa jadi. Ukiangalia majira ya saa 7 saa 8 hivi uwanja ulikuwa umejaa. Ukitoa mguu tu basi kabisa uwezi ukarudisha tena ulipotoa. Ni mashabiki waliojitokeza kutoka Geita, kutoka Mara, wengine waliosafiri kutoka mikoa ya jirani huko Shinyanga, wengine wametoka Kagera na mikoa mbalimbali, wamekusanyikana hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza kwa ajili ya kushuhudia nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Na matangazo haya yanakujia moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba hili, na ukiangalia mashabiki waliojitokeza ni wengi sana, kwa sababu mpaka sasa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza umefurika. Basi inaashiria kwamba Tanzania wanapenda soka, wanapenda burudani safi kabisa, hasa ukija katika vilabu kabisa, vilabu vikubwa vikubwa hivi, basi mashabiki waga wanajitokeza kwa wingi sana, kama ilivyo leo walivyojitokeza kati ya wanyama ama Simba wekundu wa Msimbazi, mashabiki ni wengi kabisa. Lakini katika upande wa Young Africans ndio usiseme kabisa, mashabiki ni wengi waliojitokeza kwa ajili ya kusapoti timu zao kuelekea katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Makocha wote wamejipanga vizuri kabisa. Katika upande wa Profesa Nasreddine Nabi yupo fiti kwa ajili ya kuivaa Simba, lakini katika upande wa Simba kocha Pablo Franco Martin yupo vizuri kwa ajili ya kuivaa Young Africans. Wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huu wa siku ya leo katika upande wa Young Africans atakuwepo Saido Ntibazonkiza pamoja na Nixon Ambundo, bila kusahau Yacouba Songne. Hao ndio wachezaji ambao watakosekana katika upande wa Young Africans. Lakini katika upande wa Simba atakosekana Clatous Chota Chama, lakini pia atakosekana Jonas Mkude. Hao ndio wachezaji ambao wapo hatihati kuto cheza katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Lakini mpaka sasa kikosi kilichoaminiwa na kocha Pablo Franco Martin kwa ajili ya kuivaa Young Africans katika dimba hili, namba 1 ni Aishi Salum Manula, Hussein Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, Henock Inonga, Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Kibu Dennis, Sadio Kanouté, Meddie Kagere, MK14, Lali Bwale amejisha nifuta pamoja na Pepu Sako Osman. Hiyo ndiyo lineup mpaka sasa iliyoaminiwa na kocha Pablo Franco Martin kwa ajili ya kuivaa Young Africans katika dimba hili la CCM Kirumba Mwanza. Lakini tukija katika dimba la upande wa kocha Profesa Nasreddine Nabi, kikosi alichokiandaa mpaka sasa kuiua Simba kuhakikisha kuwa wanatinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Namba 1 Screen Protector Djigui Diarra, Kibwana Shomari, kijana mdogo kabisa lakini mambo yake ni tofauti na umri wake. Juma Shabani, Sodea Bemba, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa kikosi cha Young Africans. Lakini pia kuna Yani Kibanga la Litombo, Jezi Moloko, Khalid Aucho, Dr. Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, huenda leo akatetema katika dimba hili la CCM Kirumba. Na make ukifuatilia katika michezo miwili iliyopigwa hapa, mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya Geita Gold na kutetema, lakini pia mchezo mwingine alicheza dhidi ya Biashara United napo akatetema, na ni mchezo wa tatu anafululiza kucheza katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Huenda huu mchezo ama huu uwanja ameuzoea, basi akaendelea kutetema katika dimba hili. Ni namba 9 alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, Feisal Feisal Salum Feitoto namba 10 pamoja na Farid Musa Malik ambaye atamaliza namba 11 katika kikosi winga cha Young Africans dhidi ya Simba. Na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza na matangazo haya kujia moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika safari hii ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kitakachoendelea katika dimba hili kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja nakupeleka uwanjani kwa ajili ya safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.